Kwa jina mimi naitwa Vincent Anthony Masawe, ni mwenyeji hapa mkoa wa Kilimanjaro. Ninafanya kazi katika kampuni ya Bonite Bottlers Limited. Mimi takriban pale na miaka 16. Sina ajira wala sina mkataba aina yote ambayo nimeshawahi kupewa. Mimi ninavyofahamu ndani ya kampuni ukiwa unafanya kazi unastahili ukimaliza miezi 3 kama haujapata barua yoyote ya kusimamishwa huduma ya kazi au kupewa onyo, unastahili kupewa ajira. Lakini sijawahi kupata ajira wala mkataba wa aina yoyote. Kero yetu kubwa zaidi, mshahara mdogo tunaolipwa, kufanya kazi kwa masaa mengi kupita kiasi, kitu ambacho kimekuwa ni tabu kubwa sana kwa sisi watumishi ambao tunaingizia kampuni kipato kikubwa. Tunakuomba kabisa wewe uliyeteuliwa na wananchi kwa ilani ya serikali usimamie vijana. Tunakuomba taarifa zetu uzifikishe hata kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Joseph John Pombe Magufuli, atambue changamoto ambazo zinakumba vijana kwenye sehemu za kazi, hasa kwenye makampuni ya watu binafsi na hata kwenye makampuni ya watu ambao yanayosimamiwa na idara za serikali. Ziko siri nyingi sana ndani ya kampuni zinazowagandamiza vijana na wengi wao wanapewa vitisho vizito kwenye maeneo ya kazi. Sisi hapa tuko ni baadhi ya vijana wachache sana. Vijana wengi walioko ndani ya kampuni zaidi ya 500 na hawana pumzi ya kupumua kutoka nje kutoa kero kama ambayo tunaitoa hapa sisi. Sisi ni kwa tumeamua kujitoa sadaka kwa ajili ya wale wengi ili tukiangamia sisi wale wapate kupona.
Kwa majina naitwa Ali Hassan Mwenda, ni msemaji wa TRUPS mnayoiona ya watu wote hawa. Hii ndo Tanzania ya viwanda. Kila siku waheshimiwa wanatuambia kwamba Tanzania ya viwanda ndo kama mnavyoona. Je, kuna haki ya aina hiyo? Mnaweza mkasema kwamba labda sisi tunadanganya, lakini ukweli ni kwamba kwa watu hawa wote walioko hapa ni kwamba tunadanganya. Kama tungelikuwa na kazi nyingine ya kufanya tungelikuwa makazini saa hizi, lakini kinachozungumziwa ni kwamba mpaka sasa hivi hatuna kazi yoyote, hatujui hatima yetu ni nini. Ndio kwa maana tumekusanyika hapa, ni kudai haki zetu sisi. Mtu kufanya kazi akiwa kama kibarua muda wa miaka 15, kweli hilo linawezekana? Sheria za ajira hapa nchini zinasema hivyo. Mwajiri wetu anasema kwamba sisi tuende kokote, anajua hatuwezi kufika kokote. Sasa naombeni, kama sheria zinatuangalia, kama sheria viongozi wapo, naomba wasimamie bila ya kujali. Nafikiri sisi ni wananchi na sisi ndo tunawategemea nyie viongozi. Naombeni sana, watu tunateseka, kampuni inakuwa juu ya kampuni, kampuni haiwezi kumjali mfanyakazi. Kwa sababu gani? Hakuna vitendea kazi, hakuna hichi, pesa hamna, hakuna mkataba. Wewe unafanya kazi na mtu miaka 15 huna mkataba, je akikuifia? Wengi wetu walipata maajali kazini, lakini hatimaye wakaachwa tu pasina ya kusaidiwa. Mtu akienda nyumbani basi ndo imetoka hiyo. Mwajiri anaendelea na shughuli zake, biashara zake zinaendelea kwenda. Juzi tarehe 8 tumesimama tudai haki zetu, lakini matokeo yake wameitwa watu wengine wakaja kurecover nafasi, kwa sababu wanajua kabisa si kwamba sio kazi ya kufanya interview, ni ya kumuita tu mtu, kwa sababu wamezoea kuita na kumweka. Hakuna mkataba wote, hakuna viandishi vyovyote. Kwa hivyo wameita watu wengine wakawaweka, na sisi tulivyowauliza kwa nini, wakasema kwamba sisi hatujawafukuza, lakini ukweli wametufukuza. Sisi tumefukuzwa, tuko zaidi ya watu 100 ambayo ndo tunaweza kusema sasa hivi, lakini walioko nyuma wako zaidi ya watu 600. Kwa hiyo tuko wengi.
Tumeomba mkataba hivyo hivyo, tumestopishwa kazi. Waheshimiwa wakija tunafichwa kwenye makontena. Tunaambiwa kwamba hebu jificheni huko. Hata mheshimiwa waziri alikuja, lakini kazi inayosifika inasifika kwamba kazi zinafanyika, tunalipwa vizuri, lakini cha kushangaza wakishatoka tunatoka tunaendelea kunyanyasika. Rais wetu ashasema kwamba hii nchi ni nchi ya wanyonge, ya kutetea wanyonge. Sasa nashangaa sisi wanyonge tunatetewa na nini? Tunateseka. Tunateseka, hakuna kitu kinachotetea chochote. Ndugu Rais, tunakuomba huko uliko, hebu tuangalie kwa jicho la pembeni. Bado tunateseka, hakuna kitu kinasaidia. Ndugu, tunanyanyasika mpaka sasa hivi, hakuna kitu ambacho kinatusaidia. Lakini wakija kiwandani kule wanasema kwamba kampuni inayoongoza kutoa misaada ni kampuni ya Bonite, lakini sisi wa ndani tunaendelea kuumia.
Eneo yao, changamoto ambazo wamejieleza kwa upana kabisa, na niwaambie tu wamekuja kwangu kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, lakini pia mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa, Na diwani mstaafu wa kata Bomambuzi. Nalo jukumu na haki ya kuweza kuwatetea wananchi wowote wa mkoa wa Kilimanjaro, wananchi wowote wa manispaa ya Moshi ambao kwa namna moja au nyingine wanakwapuliwa au kuonewa haki zao. Nina jukumu la kuhakikisha kwamba ninawatetea, na walioyaeleza wao katika mioyo yao, mimi kama diwani mstaafu na mjumbe ninapaswa kuwasaidia. Lakini niwaambie tu, tunazo haki na wajibu kuhakikisha kwamba haki za wanyonge, haki za Watanzania zinapatikana popote pale walipo. Na leo hii mamia ya watu hawa wamekuja kwa ajili ya kuweza kupata haki, na bila kuchelewa nitawapa haki hizo kupitia serikali yangu ya awamu ya 5. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hiyo haki ya msingi ambayo wameieleza ya kutokupewa mikataba, ya kufukuzwa kazi, ya unfair termination na mambo mengine mengi kwa mujibu wa sheria. Ukiangalia sheria ya ajira na mahusiano kazini imeelekeza masuala mbalimbali, mikataba, paternity, maternity na mambo mengine ya msingi kabisa ambayo yanahusiana na haki za msingi za mwajiri na mwajiriwa, yani employer and employee. Kwa hiyo leo hii ninachukua jambo lenu hilo na kulipeleka kwenye vyombo husika, ikiwemo kuzungumza na viongozi wenye dhamana ya ajira pamoja na utawala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haiwezekani Watanzania nyie wanyonge ambao mmeamua kuajiriwa, mmeamua kuacha kuiba vitu vya watu, mmeamua kuacha kufanya uhujumu uchumi, mmeamua kutumia nguvu zenu za asili kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta kipato chenu, kwa ajili ya kukuza uchumi wa viwanda, kwa ajili ya kukuza uchumi wa ujumla wa kwenu. Leo hii mnyimwe fedha zenu, msumbuliwe, lakini pia mkose hata mikataba. Lakini leo hii malalamiko yenu ambayo mnayatoa yana msingi kabisa. Kwa mimi kama diwani mstaafu na mjumbe wa halmashauri kuu nimeyachukua mambo yenu na nitayapeleka kwenye vyombo husika ili haki itendeke. Lakini niendelee kutoa onyo kwa viongozi wowote wa makampuni mbalimbali, directors and assistant directors, wahakikishe inakuwa ni nukta kuwaonea Watanzania wanyonge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili sasa tuende na falsafa ya Mheshimiwa Rais ya kutetea wanyonge na kufanya kazi ili kujiajiri na kuajiriwa. Ndugu zangu, poleni sana, yani kwa 100% mtaweza kupata haki zenu za msingi. Na nimesikia mwisho kabisa, nimesikia kwamba mnataka kuandamana kwenda kufanya mambo ambayo sio ya halali. Mimi niwaombe msiandamane, tulieni, haki yenu itapatikana. Lakini lingine ni kosa kisheria, wakaguzi wanafika katika makampuni yetu, watu wanafungiwa kwenye makontena, ni kosa kabisa la kisheria, na ninaamini mnafichwa Ninaamini vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama vitaingilia kati jambo hili ili leo kikomo katika manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.